Hili swala nimekuwa nalo mwezi mzima sasa hivi toka nilivyoambiwa na mpaka leo nimekuwa nalo, ni kwamba eti vijana wa Boise, sijui vijana wa Boise, baadhi ya wenye nia mbaya, baadhi ya wale ambao wana hasira dhidi yangu, wale ambao wamekuwa na chuki zaidi yangu, wale ambao wana nini, yani natafuta neno la kuitamka hii kitu kidogo nakosa. So wale watu ambao wana nia mbaya dhidi yangu wamekuwa kwamba wana mpango wa kunitengenezea mimi kesi hivi kwamba na mimi pia nitupwe ndani kwa kesi ya ubakaji. Kwamba watamtengeneza tu mwanamke yeyote yule, kwa sababu Red Pro Record pia tunakuwa na kipindi ambacho inaitwa Huu Ndo Ukweli, ambao tumekuwa tukienda kwa mafamilia ya watu, wanawake, haswa wanawake. Tumekuwa tukilenga sana wanawake ambao ni mabinti, na show hiyo imekuwa ikipeperushwa na Red Pro Records. Ni kama vile inaendana na Mpaka Home, ambayo tutakuja tutakusurprise nini, tunakuuliza maswali, tunaangalia lifestyle yako ya kawaida. Ndio vitu ambavyo pia tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo kupitia hivyo wakapata idea wale wenye nia mbaya kwamba watatengeneza mwanamke fulani, alafu mimi nitaenda kumfanyia kipindi cha Huu Ndo Ukweli, kwamba nitaenda nyumbani kwake, alafu yule mwanamke atanitengeneza kesi ya ubakaji, alafu na mimi pia nitatupwa ndani. Wow. Yaani hii imenipatia akili ya kujiuliza, Yaani vijana wetu waliopo gerezani walitengenezewa makesi ya ubakaji ndio wakatupwa ndani. Yaani ikanipatia tena swali nyingine kwamba yaani ninyi mliopo pale mna uwezo tu wa kumtupa mtu yeyote yule ndani kwa kesi ya ubakaji. Wow. Tu. Haya mambo bana, mambo ni mengi sana na muda ni mchache. Ndio kila siku nimekuwa nikisema hivi kwamba mambo ni mengi na muda ni mchache. Lakini ndio hivyo. Yaani kweli mna uwezo wa kufanya hivyo? Kama sasa mna uwezo wa kufanya hivyo, kwa nini basi msio na uwezo wa kuwatoa wale ambao wapo magerezani kwa kesi za ubakaji wakarudi? Watu ninyi. Lakini ninachokijua kwamba ni sasa hivi nimeshakuwa na mashabiki pia. Nina mashabiki wangu ambao wanapenda kile ninachokifanya. Nina wanawake watoto wazuri ambao wanapenda kile ninachokifanya. Hivi kweli? Ngoja niwaulize mashabiki zangu. Mpo kweli tayari kuniona mimi nikitengenezewa kesi na tupwa gerezani? Kweli mpo tayari kweli kuniona mwenzako ndo nipo kwenye kraka? Kwa sababu mimi najua kweli. Wengi sana wananilia ni tupo gerezani. Hivi kwamba sasa ndo nao pia wanipost. Kama vile jinsi eti nimekuwa nikipost watu, so mimi najua kwamba hata na wale ambao wana Facebook siku ile watapenda kuwa na Facebook kwa sababu tu wanipost. Wow. So lakini ndo narudi kwenye point ya kweli mashabiki zangu, mnataka kweli sauti nzito? Sauti yenye upeo wa juu itupo gerezani tu kwa ajili ya kesi ya kutengenezwa. Okay, then nikitupwa gerezani maana yake kwamba mambo tu yaishi. Hivi ampendagi pale ninapokuwa nimekuja majumbani kwenu, alafu na kusharme na kulombia na kufanya kidogo upendeze. Unashikwa kwenye kamera ukiwa uko safi, alafu unaonekana unaongea pia point ndani ya jamii. Mbele ya jamii unaonekana na pia unaongea point. Nani ambaye anafanya hivi tofauti na mimi kama si mimi ambaye nakuwa nakufanya kwamba bana, ndugu yangu mtazamaji, mshabiki wangu ambao unaniangalia, naendelea kukupatia vitu vizuri zaidi. Alafu kweli ndo unataka kweli tu, kweli mpo tayari kuona kwamba hao watu wenye nia mbaya wakitaka tu kufuta hayo yote kwamba bana, yeah, yote yaishe. Mimi na imani kwamba ninyi mashabiki zangu wa nguvu mtaendelea kunitetea. Huu ndio ukweli, itaendelea kusimama na tutaendelea kuja majumbani kwenu. Kwa maana mimi najua kwamba hicho kipindi, ile kipindi ipo, ukiangalia kwenye Red Pro Record, angalia pale Tiba ndio tulimwendea, kwa sababu bado tuna release ambayo ni ya Tiba kwanza, zingine zitafuatia baadaye. Unavyoangalia kweli hiyo show, kweli upo tayari kweli? Nataka next awe wewe ambao unaniangalia pale. Hebu tuma tu maombi yako niambie bana kwamba okay, nataka uje unifanyie vitu kama hivi vya Huu Ndio Ukweli show ije kwangu. Then tutakuja. Sio nitakuja, tutakuja.
Katika show iliyopita tulikuwa na Mr. Dieudonne. Kama vile jinsi nilivyosema kwenye part 1, wazazi wengi sana wamekuwa wakiogopa sana kuwapeleka watoto wao kwenye jeshi kwa kuhofia kwamba nini wherever. Kwa hiyo watu wamekuwa na wasiwasi mwingi kwa sana kwa sababu hawana full information ya kwamba mtu ukienda jeshini unaishi maisha gani, unaendeshwaje, je, ndio unaenda ufungwani au kuna maisha fulani ambayo yapo kule kwenye jeshi ambayo sisi hatuyajui. Kwa hiyo tulipata nafasi, tunamshukuru sana Mr. Dieudonne kwa muda wako ambao ulispendi katika Red Pro Records, ukaja kidogo ukatufungulia makubwa sana. So part 1 kidogo tulikuwa ndo tunaanza kuchombeza chombe, yani part 1 ndo tulikuwa tunaanza sasa kugusia gusia, tunaingia ingia ndani, lakini kutokana na muda ulikuwa mfupi ikabidi tukate, na ndio maana leo hii tunakutana tena na Mr. Dieudonne. So katika sehemu ya pili swali ambalo lilikuwa limefuatia ni kwamba so toka umeingia jeshini hujawahi kujutia?
Wakati mmoja nilikuwa kama vile ninajuta, ninasema kwa sababu askari ya hapa wanakuwa tofauti na askari wa nyumbani. Na askari wa nyumbani tunaona wanatembea na mabuti kila siku, silaha wamebeba mgongoni, ndio hiyo. Mimi hapa hata kuchukua silaha au kuacha silaha ambayo inakuwa na masasi ndani ya kupiga live, imekuwa ni wakati wa mazoezi peke yake tu, na ni kama mara moja au mara mbili. Na hivi kama miaka miwili hivi sasa, wakati wote silaha inakuwa imewekwa huko pembeni. Sasa huko wanakuwa wanawapatia kazi, kwa sababu wakati unaingia ndani wanafanyisha mtihani inaitwa ASVAB test.
Okay.
Alafu kutokana na ile ambayo point ambazo unapata wanakupatia kazi fulani. Unaweza kuwa uko jeshi, ndio mwanajeshi, wamekutrain vizuri, vita ikiwa ukapigana, unaweza ukadefend, lakini unakuta kazi yako wewe ni rubani wa ndege, au kazi yako wewe ni daktari, au kazi yako wewe ni radio man, kazi yako ni mawasiliano, au kazi yako wewe ni kulipa wengine. Kuna kwa hizo kazi tofauti. Kuna wale wanaitwa infantry, wale ambao kazi yao ndio kupigana. Kuna kwa wale ambao wana special forces, au wanafanya zile ambao shughuli ambazo ni za hali ya juu. Alafu na wanaziita MOS. Kwa MOS, Military Occupational Service.
Okay.
Ni service ama sikumbuki OS nini, sije nikasema uongo, najua watu wana Google hapo. Sasa wakati mimi nimeingia nimefanya hiyo test, kwa sababu score ambao nimepata wakanieleza wanangependelea nikuwe combat engineer. Kwa hiyo kwa mambo ya kiserikali nasema ni 12 Bravo. Sisi kwa Kiingereza au Kiswahili tunasema ni 12B. Alafu hiyo B ni Bravo anatumia hiyo. Na hiyo ni combat engineer. Sasa wakati nimekuwa ndani akatueleza vizuri kwamba kwa combat engineer wakienda kwenye mission, wakiwatuma kwenye kazi fulani, hata wakienda 10, 8 wakifariki, 2 rudi, na wale wawili wakirudi na kazi imemalizika, hapo hiyo wanaichukua kama ambao wamefanyikiwa. Alafu nikasema yaani mimi nitakuwa katika wale 8 ama wale wawili. Nikasema saa zingine hapa ningebadili kazi. Lakini baadaye sababu niko kwenye reserve, sio eti active. Lakini ni ina ujuzi wake. Na kitu kimoja, ukiingia kwenye serikali ama kwenye jeshi, hawawezi wanakupatia promise, wanakupatia guarantee, lakini vyote sio kama guarantee. Guarantee ambao wanakupatia ni moja tu. Na hiyo ni kweli ambayo ni kweli tatimia ile.
Kwamba
Unataka kujua?
yeah, ningetamani kuijua ni garanti gani?
Oh, okay. Hiyo guarantee ni kwamba utakufa. Aya, yani maiti yako hata wanakuambia usaini nani watampatia maiti yako ukishakufa.
Wow.
Hiyo ni iko guarantee. Sasa kama ukufi ndio wanakuambia unakuwa ni shujaa, uko hero. So kwa hiyo ukitaka kujiunga kwenye jeshi, wewe kubali kwanza kama umeshakufa alafu ndio ingie.
Hivi siku uliopewa garanti ya kufa. Siku uliopewa garanti ya kufa kwamba ipo siku utakufa, kwako ulichukuliaje? Maanake sisi tunajua kwamba bana ipo siku utakufa, ila kwako wewe bana unatembea nayo mfukoni, you know?
Hapo unasema vizuri bana. Anatembea na jeneza bana.
Unatembea nayo mfukoni kwamba ukiangalia nitakufa.
Yeah.
Unairudisha tena.
Okay.
Ulichukuliaje lakini kitendo hicho, kwa mfano tuseme kwa upande wako?
Unaona kwa mwanzo inakuwa inaleta picha mpya, lakini nasema yani nataka kuwa mifupa sasa bwana.
Naam.
Alafu nikafika wakati nilipata ile nikawaza, nikafikiria, nikasema Lakini yule recruiter yule wakati alinieleza, alisahau kunieleza hii sehemu ya kukufa bwana. Alinionyesha kuna hela, utalipiwa shule, utakuwa na ile sifa nzuri, lakini akasahau kunieleza jambo kwamba utakufa. Baadaye nikaenda nikakaa nikatizama mafilamu za training na vita za Afghanistan, Iran, vita ambazo Marekani wamefanya. Baadaye kama tumesema sote tutakufa, na ukitizama vizuri watu ambao wanakufa kiushenzi ushenzi ni wale ambao wako kwenye jeshi.
Yeah.
Jeshi anakufa na kwa ameenda najua hapa mimi nakwenda kufa. Alafu najua ni jambo gumu kusema lakini nitalisema kwa watu wote kusikia. Mimi huwa ninakaa mimi niko Mkristo.
No.
Naona kama Wakristo wengi wanataka twende mbinguni. Alafu najua tena tunafanya dhambi. Alafu tunaambiwa tunaenda mbinguni kwa neema. Sasa wakati yako kufa hujui. Sasa mimi nilikuwa nataka kama hata ningefika wakati Mungu angeniambia sema kitu kimoja ambacho unataka nikupatie. Na kama Sulemani yeye akaomba hekima. Mimi ningemwambia Mungu nipe timetable, yani siku, mwaka, tarehe na dakika kamili ambayo mimi nitakufa. Sasa mimi ningejua nijitayarishe mambo yangu mbinguni nisikose. Sasa ukishakuwa ndani unakuwa na guarantee, una jeshi hakufai kitu wakati kawaida kawaida tu hivi. Anajua akienda kwenye vita na yeye mapambano inaweza kuwa vigali hapa, naweza nikarudi au nisirudi. Yaani utaenda umejitayarisha mambo yako hapo. Sema hiyo ni picha mpya. Alafu kitu kingine ile woge kawa. Kwa nikifikiri nikikufa mke wangu nitamwachaje, nikikuwa naye watoto nitawachaje, wazazi. Ilileta woga, nile woga ikanipatia fursa ya kufikiria maisha yangu vizuri. Na nikakuja kufanya ile inaitwa evaluation ya maisha, nikaona kwa miaka ambayo nimeishi sasa, nimefanya nini na nini bado sijafanya, nataka nifikie wapi. Na imenipatia picha mpya, na kwa miaka miwili maisha yangu yani yamebadilika. Ndio maana ninapenda hiyo woga wa kifo.
Okay.
Alafu baada ya kupanga plan ya maisha yangu, nikafanya sasa jambo la mwisho, nikaamua kufa. Alafu nikakufa. Yani hapa mimi nimeshakufa. Wakati nimekufa, yani naona mtu kishakufa tutaogopa kuliwa tena bwana. Ile woga kifo ikatokana pale, siwezi kaogopa kifo tena.
Hivi ukiangalia tathmini ya wanajeshi wa Marekani na ukiangalia pia na historia yao, unaona kwamba wanajeshi wa Marekani wanaongoza sana kwa kufa au
Sijaangalia namba vizuri, lakini hata bila kuangalia namba, ukifuata tu historia ya vita za Marekani, wakati ambao walikufa wengi ilikuwa ni wakati ya wanasema Civil War, ilikuwa ni mwaka wa 1800 kama 80 na kitu hivyo, wakati hata President Abraham Lincoln alikufa kwenye Civil War, wakati wanapigania ile mambo ya kuachilia watumwa kuwa huru. Hiyo ndio wakati kwenye historia ambao wajeshi walikufa wengi sana. Lakini baada ya hapo kwenye vita nyingine ambao wamefanya, hawa wafariki wengi kwa sababu teknolojia yani imeendelea. Na ukiangalia vizuri tena katika ndani ya vifo za Wamarekani, vifo vingi vinakuwa ni mafundisho, zinakuwa na faida, haikuiti ni kifo za kishenzi kishenzi tu hivyo hivyo, zinakuwa na faida. Wanaweza wakakufa wengi kwa sababu ukipoteza zaidi ya mbili au mbili tayari ni wengi. Lakini kama ulikuwa na 1100 ikafariki na kazi ikamalizika, wakati ulikuwa na garanti kwamba wote wafe, alafu kumerudi 900 kwenye 1000, si nadhani hawafi wengi. Na kama jinsi tunasema kunakuwa na makazi tofauti, kazi zinakuwa tofauti ndani ya jeshi. Wanafariki wengi wanajeshi wakati wanakuwa katika vita. Na huko kwenye vita kunakuwa wale ambao wamewafunza kukua kama vile madaktari, wanafanya mambo ya first aid. Na mtu akiumia kama sio risasi imempeleka papo hapo, ana ile fursa ya kusema tena akaishi tena. Kwa hiyo idadi ya watu kufariki sana kwenye jeshi la Marekani sio kubwa kabisa.
vipi swala la malezi? Askari wa Marekani wanalelewaje, eh? Mnalelewaje huko?
Hiyo ni swala nzuri pia kwa sababu pia watu ambao wanataka kuingia kwenye serikali wanakuwa kwenye jeshi wanakuwa wanafuatilia hilo sana, na wengi wanasema Air Force, yani hawa wa angani hao ndio wanatunza vizuri kuzidi wengine wote, eti wanakula chakula kizuri. Lakini kwa ujumla jeshi la Marekani linatunza vizuri. Marekani inatunza jeshi lake vizuri kabisa. Yani kunakuwa ile heshima, hata mkubwa wako ofisa na kuheshimu na mheshimu. Hakuwezi kuwa uhusiano wa uzaidi eti ya ukaka na undugu katika jeshi. Yani mnakuwa ni ile awe msichana awe mvulana, yani yote inakuwa ni ile jeshi, na kuna kuwa ile heshima kutokana na pete pia, na kuacha hata pete miaka au muda ambao umekuwa ndani. Kama hivi mimi nakuwa kwenye pete ya Marekani sasa inakuwa ni katika level ya tatu, inakuwa ni E3, kwa ni private first class, sababu naanza ni private, Then private second class na private first class. Niko private first class, alafu naingia corporal ama specialist, alafu nakuwa kwenye sergeant.
Yeah.
So hata sergeant atakuona we private anakuheshimu. Una kinita hata nita tu kamana, kwa sababu nenda na last name, ta private kamana, nasikia ile uzito anaweka hiyo cheo chako hapo, unasikia ile uzito. Heshima ipo kabisa na jeshi lenyewe. Hata wanakuwa na hiyo neno ambayo unasikia nobody left behind. Yaani hata iwe namna gani hawezi wakakuacha nyuma. Mkienda kwenye vita, maiti yako lazima itazikwa kwenye udongo wa Marekani.
Hapo kidogo nataka nigusie hilo swala. Imekuwa ikisikika sana na imekuwa ikizoeleka sana masikioni mwetu kwamba Marekani, mpango wa Marekani inafanyaga hivi kwamba mkienda vitani inawaweka Waafrika au watu waliotoka sehemu mbalimbali za duniani, kama vile Europe, Asia na kadhalika, ndio wanakuwa wanaweka kwenye mstari wa mbele hivi kwamba yale masasi yatakayopiga mwanzo mwanzo yawashike, eh? Yawashike wale watu wa hivi kwamba yawashike wale wageni, alafu raia wa Marekani wao waendelee ili waendelee kulindwa zaidi, eh? Wewe toka umeingia jeshini, hayo mambo umekuwa ukiyaonaje? Hebu tuambie. Au
Mimi naweza nikasema hiyo ni uongo. Sasa unaona watu wanasema mambo mengi. Hata wakati nimeingia ndani walikuwa wananiambia, watakutuma Afghanistan, tenda Iraq. Miaka miwili tayari sijaenda pote, niko hapa, unaona. Watu wanakuwa na ile jambo ambayo inakuwa ni Congo wanasema eti viua. Kiswahili.
yeah.
Yaani habari za uongo uongo kutaka kufurahisha midomo watu kusikia.
Yeah.
Na hiyo habari inakuwa kusema eti wakuweke mstari wa mbele inatokana na ujuzi wako. Sababu kama wewe kazi yako, hata kama uko mtu mweusi, kazi yako ni kuendesha hiyo tenki hiyo. Watakuchukuaje wakuweke mbele ufariki na wakati wanahitaji mtu wa kuendesha hiyo tenki?
Yeah.
Unaona haiwezekani. Sema kwa mfano wewe kazi yako ni kufanya na mawasiliano, unatumika radio, unasikia information inakuja habari, unasema mpeleke mfanye hivi, unapana habari kwa wakubwa wako. Watakutoaje wakuchukua kupeleke mbele kwenye mstari wa mbele ili ukauawe? Haiwezi kafanyika. Hiyo ni mambo ya uongo ile. Na sio wote ndio kukufa kwenye jeshi inakuwa ni kama vile tunaichukua kama vile ni ajali. Ni kama vile unaweza kuwa dereva wa gari kwenye gari kawaida kwa mtu raia, ukaendesha gari ukafariki, ukafanya ajali ukafariki, watu wakafariki, ni ajali. Hata kwenye vita tunaenda, najua kama tunaenda tutapigana, lazima tushinde, turudi tuko hai. Sasa naambia tutarudi sote nyumbani. Ukifariki unachukua ilikuwa ni ajali. Nachukua hivyo. Sasa hawezi wakataka sisi wewe ndio wewe mwenye ajali kila wakati. Hata wewe mweusi, wewe muhindi, wewe mchana, sijui rangi gani, tukiwa kwenye jeshi hiyo haijali. Rangi ambayo wanaangalia ni hii tu.
Naam.
Yeah.
Wanaangalia mavazi.
Yeah, wanaangalia hiyo rangi imeshakuwa hiyo, na wanafuata jina lako, cheo chako, ujuzi wako, na hawawezi wakataka wakapoteza hiyo. Na inakuwa kilio. Mimi nimeona ile ambayo nime experience, tulikuwa na watu wawili kwenye platoon yetu, alafu wamehamishiwa wameenda mahali pengine. Yaani watu wamelia, na ati ni kilio bana. Hata mimi nimeshangaa sana, mbona hajafa, anaenda tu anahamishwa. Yaani unakutana watu wamekuwa na ile kama vile ni undugu, kila mmoja yuko tayari kusema mimi ndio nichukue risasi pale ya mwenzangu kulichukua. So hiyo mambo ya kusema eti watakuchukua wewe uweke mstari wa mbele, hapana. Kwanza wakati uko mpya wanakuweka nyuma. Yaani wanakuprotect, wanakuhifadhi, yani huyu bado yuko mpya ana nguvu na ujuzi wake hatujaona, lazima aweke na ujuzi wake hapo achangie kitu. Sasa hiyo mambo, hiyo ni mambo ya uongo, watushe kwenye kichwa watu.
Kwa hiyo so kama ni hivyo, okay? Kama ni hivyo, nani ambao huwaga wanawekwa mbele? Hebu fananisha kwa mfano labda chukulia mfano wa timu ya mpira kwamba kuna wachezaji ambao wanawekwa mbele, kuna ambao wanawekwa katikati na kuna ambao wanawekwa kwa nyuma. So ninyi kwa mfano, ninyi mnapoenda vitani, nani ambao wanawekwa mbele? Hata kama inawezekana labda wewe ndugu yangu hujawahi kuingia geza, haujawahi kwenda vitani, lakini labda inawezekana unajua kutuzidi sisi, eh? Wale ambao wanakuwa mbele, katikati, nyuma, vitu kama hivyo.
Inatokana na mission yenyewe. Ona namna ambavyo Marekani inapigana vita vyake, haiendagi mara moja tu ana mwanga wa jeshi wa ardhini mara moja hivyo tu. Kwa sasa kuna kuwa teknolojia, wanaanza na drone. Wanachukua kwanza information, najua adui iko namna gani, adui amejipanga kivipi, wanaweza wakampiga kivipi. Wanaanza na teknolojia kwanza ndio inaanza.
Teknolojia inakuwa mara mingi imesafisha mambo yote. Kama hizo misile kwenye Kifaransa wanatuma hizo, zinaenda hizo ndege za angani zinakuja zinasambua, wanasafisha yani uwanja. Alafu ndio hao wa miguu wanakuja. Na hizo vita kubwa kubwa hao wanapeleka army sana sana, na tunakuwa na Marines, tunakuwa na hao special forces. Hao ndio wanaenda kwanza kwa kufanya hizo kazi za kawaida za kubwa kubwa kalikali, sababu wao wanakuwa trained kwa hiyo. Wanaingia wanachafua mambo yao wanatoka. Na sisi jeshi kawaida sasa wanaingia ndani, wanakuwa mara mingi ni kuja tu kusafisha sasa ile uchafu ambayo imewekwa pale na kusaidia kama kuna mambo mengine ya kusaidia ili kuhakikisha mission imemalizika vizuri. Na ndio maana hiyo jambo kusema eti wanachukua hawa ndio wanaweka mbele kwa sababu uko mweusi au nini, haya mambo hamna.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye jeshi ubaguzi hakunaga, upendo ndio umejaa huko eh? Kule.
Upendo umejaa. Ubaguzi unaweza kosa, una jeshi pia kuna siasa na politics iko ndani huko. Hasa hizo ni kwa ngazi za juu.
Okay.
Yeah, ngazi za chini, jeshi kwa jeshi, jeshi kwa jeshi mwenzako, hiyo upendo huko kabisa. Yaani ule ambao hata kwenye waraia hawana.
Toka umeingia kwenye jeshi, wazazi wako wamekuwa wakikuchukuliaje? Kwa mfano ndo tuseme baba, mama, mpenzi wako, mchumba wako, mke wako, ndugu zako, dada zako, wote wamekuwa wakikuchukuliaje?
Yeah, tukianza kwa wazazi, na wazazi mimi bado niko single. Bado sijaoa na sijakuwa na mtoto yani. Sasa kama wazazi wanakuwa na ile hofu kusema huyu bwana au tena mzaliwa wa kwanza kwenye jeshi hatujui litampata lini, alafu hakuna mtoto, hajafanya chochote na yeye ndio mzaliwa wa kwanza mwanaume. Ile hofu inakuwa, lakini jinsi miaka muda inaendelea wanaenda wanapoa na kuzoea, ni kawaida. Wandugu, marafiki wanazoea hivyo hivyo. Marafiki wamoja wanatuhimiza, wananihimiza yani wanasema ni vizuri, unaona ile heshima pia inapanda, nasema jeshi la Marekani unaona ina heshima mahali pote ulimwenguni. Hata wale ambao tumeacha nyumbani wanaona picha nasikia umekuwa jeshi, ona ni wanafurahia, wanasema ni songa mbele, tunafurahia ile kwa sababu unaona jeshi la Marekani wamejipatia ile picha ya heshima. Na hizi filamu ambazo tunaona eti jeshi moja ya Marekani inaweza kapigana na jeshi ya nchi nyingine yote na akamaliza wao wenyewe, yeye mwenyewe mambo yote akasafisha. Sasa imeleta hiyo heshima kwa marafiki, kwa wandugu wamoja bado wanakuwa ni ile hofu tutakufa, atakupeleka Iraq, unaona hawakujali watafanya nini. Wengine wanaweka ile kuhimizana inakuwepo. Ya, lakini kwa mwisho ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe unataka kujua unataka nini. Ile mambo ya watu ndio inakuja, ndio watu wanasema third party kwa Kiingereza.
Yeah.
Ya, watu wako pale kwa kuchangia tu, lakini ni wewe mtu mwenyewe ndio unatakiwa kujua ni gani utafuata. Unaona, yeah.
Hivi wazazi wako hawajawahi kukuhimiza kwamba uoe? Tunajua kwamba kuna dada zako ambao wameshaolewa, au ndo vile mzee baba eh? Alafu tukiangalia mzee baba, wewe huna hata yeyote yule ambaye anaweza kukuite baba eh? Nini? Au ndo vile wewe hauna fikra ya kufikiria kuoa siku za hivi karibuni? Hujaoa eh?
Yeah.
Mtoto wetu wa kwanza, umesema wewe ni mtoto wa kwanza?
Yeah, mimi ni mtu wa kumzaliwa wa kwanza.
Yeah.
Ni kifungua mimba yani.
Na mimi najua kwamba kuna dada zako ambao wameshaolewa, wameshakuwa na watoto, lakini wewe mshikaji bado ufikiria, alafu tena ndio hivyo umeshajiunga kwenye jeshi eh?
Yeah, ameshakuwa na watoto tayari. Yeah.
So
Si eti kama mapema, kuna naweza kusema hitilafu kidogo imetokea kwa sababu saa zingine wakati huu nazungumza ningekuwa tayari nimeoa au natarajia hata mtoto. Lakini kumekuwa hitilafu kidogo imetokea. Hiyo ni ya kibinafsi, star. Ingia kwenye ndani zaidi kutaka kujua ndio nione.
yeah.
Alafu lakini nao mpango nataka nioe, na mimi niwe na familia angalau. Lakini kuna jambo moja ambalo vijana tunakuwa tunasahau, na hiyo ambayo imekuwa ni kama vile ni asilia tangu zamani, kwenye tumetoka kwenye mababu, na mtoto kikomaa ndevu zimeota, au unakuwa binti matiti imekomaa, anakuambia eti inabidi uolewe sasa, inabidi uoe sasa. Mimi huwa sitembeagi na hiyo. Sababu mimi ni Mkristo, najua kwamba nikioa inapaswa kuwa mara moja na inabaki hivyo. Nikifanya yani harusi kanisani mbele za Mungu, yani tukiachana hapo mimi najua kama siruhusiwi kuoa tena hadi kifo kitutenganishe, kwa sababu ni bila sema ndio iwe ndio na hapana iwe hapana. Ukisema kifo ni kifo.
Naam.
Yaani inabidi sasa nimpate yule ambaye naye anajua kwamba ni kifo itatutenganisha peke yake, na tukakae naye.
Yeah.
Na zaidi ya hiyo, utamleta mwanamke nyumbani, wewe unakuwa kama vile baba yake.
Alafu lazima uwe tayari kwa kuchukua hiyo majukumu ya baba na kumlea. Alafu baadaye utakuwa sababu ukweli watoto utawazaa. Inabidi uwaandalie kitu angalau. Mimi siwezi nikataka watoto wangu waishi maisha yale magumu ambayo mimi nimepitia, nimetembea na miguu kwenda shule, kula kwa shida, alafu watoto nao wawe tena hivyo hivyo. Hapana, sasa inabidi nitayarishe hiyo mambo yote. Alafu kwa hiyo kutayarisha ndio kwa wakati mwingine inachukua muda.
Yes.
Yaani ndio hivyo kabisa.
Mambo ya jeshini tunasikiaga kwamba I mean, kuna mission fulani ambazo unaweza ukaenda kufanya kwamba labda miezi 6, mwaka. So imagine kwamba siku labda ambayo utaoa. Alafu mke wako amebaki nyumbani. Alafu ndio hivyo umetumwa kwenye mission ya miezi 6, vitu kama hivyo. Hujawahi kufikiria labda kwamba labda nyuma yako huku kuna majangili kidogo watakuja kumrubuni mke wako, eh? Alafu mwisho wa siku ukajikuta kwamba ndio hivyo umeenda kwenye mission na mission nyingine nyuma kidogo huku ilifuatia kwa mke wako. Kosa uvumilivu vitu kama hivyo nini?
Swali nzuri kabisa. Ndio maana ninaenda polepole na ile kwa sababu kunakuwa mambo ya uaminifu.
Yeah. Yeah.
Mimi mama na baba walikuwa wako pamoja kwa muda wa miaka 3. Wakati baba ameenda Kenya, mama akabaki kwa miaka 3 mwenyewe. Na mimi mwenyewe nimeshuhudia mama amebaki mwaminifu kwa muda hadi ambapo wakati amekutana na baba. Yaani kimpata mwanamke kama mama, mimi sitakuwa na wasi yani unaona.
Unajua inafurahisha sana. Unajua inafurahisha sana kusikia ukisema kwamba eti ulimshuhudia mama yako akiwa mwaminifu.
Yeah. Ona ndio hiyo, na ndio maana inabidi kwenda polepole. Unaona siku hizi vijana unaona tu mwanamke anapita hapo ana umbo nzuri unachukua, alafu haujui mengine ni namna gani. Na mwanamke inabidi kwanza umtayarishe, umuumbe, yani umlimelime, umjenge awe jinsi unavyotaka, na inachukua muda. Na ikishafikia kiwango mimi wasi sitakuwa nao sana, kwa sababu najua amebaki atakuwa mwaminifu, na hata tukienda sio sana, sababu sikuingia active duty, nimeingia kwenye reserves, na hivi nafikiri hata niende kwenye National Guard. National Guard anakuwa ni jeshi yani ya state, sio ni kwa federal, wanakuwa wamebaki ndani. Lakini kwa sasa mambo yamebadilika kidogo, wanaenda kwenye mission ikihitajika, inakuwa ni masiku kama vile siku 116 au 60, ya kama vile kitu cha miezi 6 au miezi 8. Sio muda mrefu sana kwa wakati unampenda mume wako ili umsaliti kwa sababu ya hiyo. Na hata ikichukua miaka, kama kweli unampenda mume wako, unampenda mke wako, hauwezi ukamsaliti kwa sababu msaliti hata unaweza kuwa uko ndani na anakusaliti bwana, unaona? Sababu hiyo hofu sio sana.
Mara nyingi inasemwa kwamba ukiwa jeshini muda wowote ule wanaweza wakukurupue wakakupigia simu kwamba uende kwenye mission, hata kama ulikuwa unalala au hata kwamba hujajiandaa, yani ni pap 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 unatoka unaondoka. Kwako ndo maisha ambayo umekuwa ukiyaishi au ni nadra sana vitu kama hivyo kutokea?
Hiyo inaweza ikawezekana na kutokana pia na ninasema branch au kipengele fulani cha jeshi ambao kuna jeshi la Marekani wamejipanga vizuri. Sio eti kijeshi kimoja tu, kijeshi kiko tu pale. Kunakuwa Navy, kunakuwa Air Force, kunakuwa Marines, kunakuwa Green Beret. Yani inakuwa ni sehemu fulani fulani. Alafu na kunakuwa reserves, alafu na kunakuwa National Guard. Hao wa reserve wanakuwa kama ni hao wa pembeni, na mimi niko kwenye reserves. Inakuwa niko nusu raia, nusu mwanajeshi. Ya tunafanya mazoezi mara moja kwa mwezi, weekend moja kwa mwezi, alafu na tutakuwa na pia na mazoezi ya wiki 2 kwa mwaka. Alafu wale ambao wako active duty hao wanaamka asubuhi, wanavaa uniform, wanaenda kazi, wanarudi jioni nyumbani. Yani kazi yao ni hiyo hiyo jeshi. Na sisi tunafanya kazi, ndio maana unaniona kanisani, unaniona sisi tunatumika huko Walmart wapi, nafanya makazi, alafu na training pia tunafanya. Sasa hiyo kusema ati uitwe wakati uko kwenye reserves ama kwenye National Guard sio kawaida sana. Yani kutakuwa kuna jambo yani imetokea. Na jambo ikitokea inapitia process. Sasa inabidi kama ni kwenye reserve, yani rais mwenyewe ndio atasema nahitaji hawa serikali, alafu inashuka kwenye ngazi za chini polepole hivyo inafikia kwenye ngazi ya kiongozi wenu ambaye anasimamia sergeant platoon, ndio mnapigiwa simu mnaitwa ili mnabidi mje. Lakini kunakuwa kwa muda kidogo kama ile masaa mangapi hivi ya kujitayarisha kuaga familia ili uende. Na hiyo ni jambo hajawahi ikatokea sana. Na hiyo inaweza ikakuwa kama vile Yaani ni kitu kigumu kimetokea.
Ambacho hamna uwezo wa kukisimamia.
Ndio ile uitwe kabisa huko kitandani, unaruka usikie wanakuambia eti Korea ameshaingia hapa, yani zinamwangika huko janga hapo tayari. Hapo hata utasubiri uitwe, wewe mwenyewe utasimama unaruka, yani unakimbia unaenda tayari. Lakini kikawaida unakutana tunakuwa na muda wa kujiandaa. Mnaandaliwa, mnaambiwa yawezekana kwa miezi 6 inayokuja, miezi 3, mwaka kesho tunaweza mkaweza mkapelekwa sehemu fulani, mnaweza mkaenda sehemu fulani. Hata kwa training tunakuwa na inaitwa schedule, yani ratiba ambayo tunakuwa tumepewa ya mwaka mzima. Unajua mazoezi ni wakati fulani, nitakuwa sehemu fulani, hata kule kazi ambayo unafanya kiuraia unapelekea mwajiri wako, unamwambia anajua wakati fulani na wakati fulani huyu mtu atakuwa kwenye kazi yake ya taifa huko.
Yeah. Hivi kanisani waga wanakuchukuliagaje mzee baba? Hawanaga wasiwasi na wewe kama labda siku moja hivi unaweza kukurupuke mahasira kidogo yakupanda kichwani, alafu kidogo kaenda na bunduki yako ukawamiminia masasi kanisani hadi mapasta ni krrrr, krrrr, eh?
Muuaji sijui.
Muuaji na nini? Hawanaga kweli mawasiwasi na wewe kidogo au kuogopa vitu kama hivyo? Kizako kidogo kuzuia wote.
Swali nzuri kabisa sana hiyo. Unaona kwenye kanisa inakuwa mwinjilisti na hata watu wanaita pastor, pastor, lakini mimi siko pastor, ni mwinjilisti tu.
Naam.
Na kwenye kanisa watu wengi wanaona vile mwanajeshi wewe unapigana huko unaua, na katika amri 10 Biblia inasema eti usiue. Na ndio hapo mimi nawaambia muangalie mzuri, kama Biblia, msingi wa Biblia imeanzia kwa Abrahamu. Ndio hapo wameanza kuandika na kuhadisia Waisraeli wote wametoka kwa Abrahamu. Na Abrahamu hata kama watu hawaisemi vizuri hiyo maisha yake, lakini Abrahamu alikuwa jeshi. Na alienda akapigana na watu 300. Sababu wakati wamechukua mwipo wake Lutu, amekusanya watu wake, akawaongoza kama vile jemadari, akaenda kwenye vita akapigana na akawakomboa. Huyo ni mwanajeshi, hata kama ikukuwa kiofisia na vaa timu uniform. Tena wao wamepigana na visu bwana.
Yaani anaua na anakuona.
Anaona kisu, yani unachinja kama mbuzi yani.
Anaua na anaona. Sio kama vile labda wewe utapiga bunduki.
Haujui ni nani amekushika. Alafu ukifuatilia tena ukishuka kutoka kwa Abraham tunashuka yule ambaye mtu mkubwa kabisa kwenye Biblia, hata Yesu ambaye anaitwa mwana wa Mungu, akaamua hata kujiita mwana wa huyo mtu, tunasema si mwana wa Daudi. Daudi alikuwa ni jeshi moja kubwa sana, mfalme. Alikuwa ni shujaa, amepigana vita, ameua, yani hatari huyo. Na ukifuata Biblia, historia ya Waisraeli vizuri, Mungu alikuwa anawaambia wajeshi mambo ambayo kwa sasa tunaweza tukaita ni genocide, yani ni war crime. Unasikia Mungu anawaambia eti nenda usiache hata kuku, yani wewe piga wanaume, wanawake na watoto wao, kata, choma ng'ombe zao, yani mji mzima teketeza. Hiyo ni Biblia. Sasa kwenye jeshi kuna pia ile kuua. Mwanajeshi unaweza kwa wakati mmoja ukapigana kwenye vita, watu unawaua wenzako, maadui zako, hawataka kujaji. Lakini kuna wakati unaweza ukaua na unaingia kwenye jela unafungwa na uko jeshi. Kwa kazi yako ni kuua. Kwa hiyo kuna uuaji huko nyuma, kama ile kwenye vita inakuwa ni ajali. Na ile haihesabiliwi kama mauaji. Sababu ikihesabiliwa kama mauaji, mimi naweza nikasema mtanihurumia kwa Kristo na pastor, naweza kusema kama Mungu ni muuaji wa kwanza. Sababu ni yeye amepana oda ya kuwa watu wengi sana duniani. Lakini hiyo sio ile uaji ya ukweli ile ambayo tunafuata ndio uaji. Kama wewe raia ukija ukamkusudia tu mtu kamua, hapo yani uaji.
No.
Hata na kwenye jeshi pia nikiona mtu namkusudia namuua ni uaji. Kwenye vita hiyo inakuwa ni kazi, inakuwa ni shughuli ya kazi.
Yeah.
Sababu hata yeye naye ambaye nimeua atakuja naye anakuja ni mawili. Anakuja afe au aniue.
Yeah.
Sasa yule ambaye ametangulia mbele.
Kwa hiyo hapo usipokuwa makini utaenda.
Wewe unaenda kama wewe umpeleki, yani ni yule ambaye utakuwa rahisi kwa kulipia mwenzake tiketi bwana.
Yeah.
Wewe unamlipia tiketi yani basi namchukua anaenda, wewe unabaki. Akikulipia wewe, hakuna discussion na dereva, unakwenda kwenda tu. Yeah.
Kwa hiyo kwako huichukulii kwamba ni kazi isiyompendeza Mungu au ni kazi ambayo watu wamekuwa wakiijaji kivingine? Yeah.
Mimi sichukulii hivyo kwa sababu hata kwa sasa kuna watu ambao wanamtumikia, wanafanya kazi ya Mungu, wanahubiri Injili na ni wanajeshi. Na ukiangalia vizuri katika Biblia pia watu wengi ambao wametumika na Mungu vizuri walikuwa ni wanajeshi. Joshua, nabii mkubwa Musa, hata kwenye Islamu wanamthamini sana Musa.
Alikuwa ni mwanajeshi, ndiye ameongoza wana Israeli. Hata kwa sasa leo hiyo mambo yanaendelea, wana Israeli na Palestina wale wanapigana. Wanasema wa Palestina wanasema Israeli wamechukua mji wetu. Nani amwambia waende wachukue ile Mungu? Amwambia waende wapigana. Kwa sasa leo teknolojia kubwa kabisa ya kijeshi na wanajeshi wale ambao nasema ndio wa kwanza kabisa kwa mambo ya kijeshi ni Waisraeli. Wametoa hiyo wapi? Kwa Mungu. Ndiye amewapatia hiyo. Sababu kwa hiyo mimi hiyo sina. Na saa zingine kwa makanisa, kanisani naweza kusema tu jamaa anaweza akakuja na bunduki na nini, hapana. Kukuwa na bunduki kwanza hapa, bunduki hizo za jeshi hazitoki hata huko kwenye camp huko. Yaani zinakuwa zimefungwa. Na wakati wa training tunapewa nazo, yani ziko empty. Hauwezi ukaipeleka hivyo hivyo. Na kuna kwa pia sheria, ukichukua bunduki yani hiyo ngambo silaha sasa inatoka hapo, uki point kwa mwenzako hivyo unapigwa fine. Unaingia kwenye jela. Yaani ukiwa nayo unapata kwa kiafuata kama hamna risasi ndani. Kusema eti wataogopa ndakuja na bunduki ama nini, saa zingine niwe nimenunua yangu mimi mwenyewe, nina yangu nyumbani. Na kila ambacho naweza nikawaambia, kwanza hawataki kuogopa kwa sababu kwanza wananifahamia, wanajua niko namna gani. Tumeona mambo ambayo inafanyika hapa Marekani, huko kwenye shule, kwenye soko, kwenye kanisa, mtu anakuja ndani na silaha, anawasambua sambua na anamaliza. Sasa nikiwa humo ndani, sasa naweza kujisikia kwa salama kidogo, sababu najua tuna jeshi hapa, naweza kafanya jambo.
Yeah.
Yeah, yani wawe na usalama, naweza kawaomba hivyo.
Kwa sababu hata lengo lako pia ni kulinda usalama.
Kuna jambo. Ndio hiyo kabisa.
Naam.
Yeah, kutetea usalama wa raia.
Okay, maji ni uhai. Ukijizoeza kunywa maji, kwa wale wote ambao wamekuwa wakikutana na skendo za pombe, wakibadilisha kinywaji cha pombe na kuwa kinywaji cha maji, wataishi maisha marefu sana na wataishi maisha ya amani sana, wataishi maisha ya furaha sana. Oh, sio tu kwamba wataacha kuwa na hasira na mimi, badala yake watakuwa na furaha na familia zao, watakuwa na furaha na watoto wao, watawaona watoto wao, hawatakuwa magerezani kipindi ambacho wake zao watajifungua, hawatakuwa magerezani huku watoto wakiendelea kukomaa wanaonyeshwaga tu picha ya baba zao. Hawatakuwa magerezani kipindi ambacho mke wake akiwa anatabika na ujauzito hana uwezo wa kumtekea kwa sababu yupo gerezani. Hawatakuwa na matatizo ya hapa na pale na serikali ya kulipalipa mapesa na mapesa na mapesa. Hayo yote hawatakuwa nayo. Kwa sababu gani? Wamegeuza pombe kuwa maji. Hawatofungwa fungwa hata kama baada ya kutoka kwamba eti bana wamezuiwa kwamba hata wasiende state zingine, wasisafiri. Wengine wetu hawajakuwa japo hata ma citizen. Hawatakuwa na matatizo ya kutokupata uraia, watapata uraia. Kuna makazi mengi sana hapa ambayo huwezi ukafanya endapo ushakuwa na matatizo na government. Ndio maana kuna makazi mengine ambao wanatuulizaga kwamba bana ushawahi kufungwa, ushawahi kuwa sijui na mafeloni wherever. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna makazi mengine ambayo yanakuomba uwe na rekodi ambayo ipo safi. Ndio vile ambavyo navilenga. Kumbe fiki muda vijana tufanye mabadiliko, tuwe na maisha mazuri. Hamtakuwa na matatizo ya hapa na pale kwa sababu tu mtakuwa mmeachana na pombe. So msiangalie maana ya picha ndogo, muangalie picha kubwa jamani. Elvis ana post post, ana post post. No. Tuangalie picha kubwa. Tuangalie picha kubwa ina maana gani? Tusiangalie picha ndogo. Tupunguze chuki jamani, tupunguze chuki. Pombe. Endapo mngekuwa pombe, pombe itakufanya ugombane na watu. Pombe itakufanya ugombane na Mungu. Pombe itakufanya ugombane na Mungu kwa sababu hata katika Biblia wamesema kulewa ni dhambi. Hivi Nafikiri kweli Mungu mimi atanihukumu eti kwa sababu niko na posti kweli Facebook picha zenu? Mungu anaelewa maana ya picha kubwa. Mungu anaelewa. Ninyi ndio hamuelewi maana ya picha kubwa. Kwamba mtatupwa gerezani, wake zenu huko wana ujauzito, wanaelekea kuzaa, hampo. Watoto wenu wanaendelea kukomaa, wanakuwa watu wazima, wanatamani kwamba japo wao na baba karibu, lakini haupo. Kisa nini? Pombe. Bado tuna wewe Mr. Dieudonne katika kipindi kitakachofuatia. Bado ameendelea kutufungukia mambo mengi sana. Nataka mpaka ifike muda uelewe kila kitu kuhusiana na mambo ya jeshini.
Kosa ambayo mimi nasemaka viongozi wetu wa mbele walifanya, walichukua hiyo demokrasia, wakabaki nayo wakati waliwafukuza wakoloni, alafu hawakujifunza vizuri demokrasia. Sasa kuna wakati jeshi la Marekani inaingilia kati mambo ya nje, na hiyo imeleta matatizo mengi kwa nchi ya Marekani. Unaona kama vile vita vya Iraq, wametaka wamuondoe Saddam Hussein, wameingia wamefanya hiyo mambo, ametoka. Sasa imewagharimu, walizani itakuwa ni muda mchache tu, lakini
Endelee kuwa na mimi Boss Elvis, the president of Upcoming Star. Nataka tena niwakumbusheni kwamba hii movie ni ya season, ni TV show ambayo ina ma episode step by step, yani ma episode 1, 2, 3, 4, 5, 6 na kuendelea. So msianze kujaji kabla bado hamjafika kwenye last season. Tupo bado season ya kwanza, episode ni ya pili. Movie ina season 10. Na kila season moja ina episode ya 50. Tupo bado kwenye episode ya pili. Mnaanza kujajijaji. Oh! Enjoy. Kwa sababu kama ni episode ya pili tayari imesha kuchangamsha changamsha hivi, then tuangalie itakavyoisha, halafu tupokee episode ya tatu. Ni Boss Elvis, the president of Upcoming Star, mwenyeji ba aka Mrega wa asili. Oh.